E bana, aliyekuwa DJ wa Harmonize, hapa namzungumzia DJ7. E bana, ametupa dongo zito sana kwa bosi wake wa zamani baada ya kupitwa na Official Zuchu kwenye orodha ya wasanii waliotazamwa zaidi kwa mwezi wa nne kwenye mtandao wa YouTube. Kupitia Insta story yake DJ7 ameandika, "E bana, mwambieni influencer wenu wa mapenzi arudi tena studio. Ona sasa kazidiwa hadi na yule binti." Nikukumbushe kwamba DJ7 na Harmonize walikuwa wakifanya kazi zaidi ya miaka mingi, na DJ7 alikuwa ni official DJ wa Harmonize kwa miaka kadha wa kadha, lakini kubwa zaidi wawili hawa waliweza kutofautiana kupitia sakata la Harmonize kuanza kutoka kimapenzi na Posh Queen ambaye kwa mujibu wa DJ7 anadai kwamba alikuwa ni mpenzi wake wa muda mrefu kweli kweli, lakini sasa hivi bana Posh ana date na Harmonize. So hicho ndio kitu ambacho kiliwafanya wawili hawa waweze kutengana. Sasa baada ya siku nyingi kupita, leo DJ7 ameweza kutoa mtazamo wake baada ya top chart za wale wasanii ambao wametazamwa vizuri sana kwa mwezi wa nne kupitia mtandao wa YouTube. Harmonize hajaonekana pale, na katika zile top 3 basi Harmonize yeye ameshika nafasi ya nne. Sasa DJ7 akasema bwana, hebu mwambieni yule mtu ambaye anahamasisha mapenzi amepitwa hadi na yule binti. Hapa yule binti anamzungumzia Zuchu. E bwana, nini maoni yako? Yuko sahihi kabisa au tumwache DJ7 Worldwide aendelee kutuma madongo kwa Harmonize? Mimi naitwa Docho JR, kaka mtangazaji bwana, kutoka hapa Docho TV.